Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, mimi naitwa Mwaipopo, ni mhubiri wa dini yetu ya Kiislamu. Kazi kubwa ya mhubiri, jambo la kwanza kwa mujibu wa dini yetu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya na kuwataka watu wamche Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hatuwezi tukamcha au tukamwabudu au tukafanya ibada kwa utulivu kama hakuna kitu kinachoitwa amani. Na amani, kila aliyekuwa Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, awe Mkristo au mwanasiasa, ni kitu cha muhimu sana kukizungumza. Mimi kama mhubiri, ili nitangaze dini yangu lazima nifanye mikutano open space. Ndio maana unaona kina Gwajima wako pale Ubungo, pale ni open, ni uwanja wa wazi tu pale, ile sio kanisa, pako wazi. Ukiangalia Mwamposa yuko pale Tanganyika Pekazi, pako wazi, na maeneo mengine, na hivi sisi wengine tunafanya mikutano kwenye viwanja vya wazi. Sasa nataka niwajibu kidogo ndugu zangu, haya mambo huwa yanaanza taratibu sana, lakini baadaye yataleta madhara. Hata moto huwa unawashwa na kibiliti kwa njiti moja tu, lakini unaweza ukawasha karibuni eka hata 300. Njiti moja inaweza kuleta madhara heka 300 zikaungua. Ninachotaka kusema ni matamshi ambayo kaka yangu Mbowe na chama chake cha Demokrasia na Maendeleo ambayo yanaendelea kutolewa kuhusu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi jambo hili binafsi, na mimi na haki ya kutoa mawazo. Wao wametoa mawazo yanayoashiria kukomandi, mimi natoa mawazo yanayoashiria kusema. Mimi siungi mkono hili tamko kama mhubiri wa dini, na nataka tu niwaambie Chadema watahadhari sana. Hii ni nchi, na Tanzania bado nchi changa, toka uhuru mpaka sasa ni miaka 60. Sidhani kama ni nchi iliyokomaa kidemokrasia, kivyovyote, kiuchumi, kisiasa, kiafya, bado tuko chini chini mno. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka ndani ya Qur'ani tuwe na nidhamu na tukubali kwamba uongozi wowote anauweka ni Mwenyezi Mungu. Na mimi nimwambie kakangu Mbowe, muda wako ukifika na chama chako cha kukubalika, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, CCM wote watakuunga mkono. Yaani ukifika muda CCM watakuunga mkono. Na ukitaka kulijua kakangu Mbowe, angalia wewe, nani alijua Mama Samia atakuja kuwa rais? Nani aliyejua haya? Mnashindwa hata kuweka kumkumbuka Mungu. Wewe bwana mdogo Mdude, wewe ulikuwa jela. Aliyefanya utoke jela ni serikali ya nani? Serikali ya Mama Samia Suluhu. Si ni serikali yao CCM ambao unawaambia wanataka katiba mpya? Hivi katiba mpya ndio imekutoa? Sasa ukisema tuende hivyo, kwa hiyo utabidi urudi jela, tusubiri katiba mpya ndio ije kutoa jela. Kwa mimi maoni yangu jamani, hebu tupunguze haya mambo. Katiba mpya ifanye kazi, anayefanya kazi ni mtu. Japo kwa mmesema kwamba huo uchumi anaosema mama utengeneze waliuvuruga ni wao CCM, hii sio hoja ya msingi. Hata ungelikuwa wewe, hivi ni nchi gani Afrika yenye maisha? Tukuulizeni, wapi Afrika yenye maisha? Hivi nyinyi hamfikirii Zanzibar sasa hivi imetulia? Wazanzibari leo wanaishi kama ndugu. Tanzania bara sasa hivi imetulia, tunaishi kama ndugu. Leo bado mnataka mtuletee vurugu tena la sijui eti tunataka katiba mpya. Kama watu Qur'ani wanaikengeuka, Biblia wanakengeuka, itakuwa katiba? Ukiangalia hata hizo nchi, baadhi ya nchi zina maendeleo duniani hazina katiba. Mfano Saudi Arabia, mfano Oman, kule kote ni nchi za kisultani. Yote hata Emirates, asilimia kubwa ya nchi za Kiarabu ni nchi za kisultani, lakini wana maisha kuliko sisi. Uingereza hawana katiba, wana maisha kuliko sisi. Sasa vipi jamani, tukae tumeling'ang'ania hili? Hivi kama ni kweli tuna siasa za haki na za kweli, kwa nini tusiseme kwamba tumsaidie mama ambaye ameonyesha mapenzi kabisa? Watanzania tuwe wa kweli. Mama kaonyesha roho ya mapenzi ya huruma kwa raia wake. Ameanza kuelekeza serikali yake iwaondolee kesi ambazo sio za lazima watu kukaa jela, zinaondolewa.
Badala eti mumshukuru mama, mumuombee dua kwenye mkutano yenu mama, mnaandaa makongamano ya kuandaa uasi wa kisiasa. Unaposema hamtokubali mpaka katiba mpya, kwani katiba ndio inayoleta maendeleo? Hata tukiangalia katiba yetu sasa hivi ni nzuri tu, wala haina tatizo lolote, ni nzuri sana. Lakini la msingi, je, yule anayesimamia anatenda haki? Mngekuwa mnajiuliza hili, anayesimamia anatenda haki? Kwa mimi, kwa nia nzuri nikutake tu kangu Mbowe, muda wako ukifika, Mungu akikutaka na chama chako kuingia Ikulu utaingia. Kama Mungu hataki hauingii. Na chama sio Chadema peke yake. Vyama vingi nchi, kuna Kafu, kuna CCM, kuna Chadema, kuna NCCR Mageuzi, kuna Tadea, kuna nini, vingi vingi, sio vyama vyenu tu, vingi. Hata sisi watu wa dini tuna haki ya kutoa maoni yetu. Na mbona alipokuwa Magufuli mlidhibitiwa mkusema mnataka katiba mpya? Yaani mtu anakupeni uhuru, badala mutumie uhuru kiungwana, mnatumia uhuru kibabe. Sasa uhuru uko wapi? Viongozi wa dini tupaze sauti bwana. Tusianze kuletewa mambo ya vurugu vurugu tu. Tupaze sauti. Kwa sababu watu tumekaa kwa amani. Mnaanza tena katiba, katiba, katiba. Wewe mbona uko nje? Mlifungwa nyinyi Chadema. Mungu amejalia serikali ya huyu Mama Samia mmeapili, mmeshinda kesi, mmerudishiwa na pesa zenu. Wewe Mdude, serikali ya huyu mama imekutoa. Aya, Waislamu, serikali ya huyu mama imeanza kuachia mashehe na wengine itawaachia kwa uwezo wa Mungu kama watakutoa hawana hatia. Leo vipi tena mwanze kutengeneza mambo ya vurugu badala? Na mimi niwaombe Waislamu na hata Wakristo wapenda amani na wapenda haki, Watanzania wote, ili jambo sio la dini, Watanzania wote, inshallah Mungu akijalia, msikubaliane mambo ya vurugu wala msiingie kwenye migogoro ya kudai katiba. Alipokuwepo Magufuli, mbona hamkudai katiba? Hamkudai katiba kwa sababu mlidhibitiwa. Sasa mmeona mama ambaye ni mwema, ambaye mama anaelekeza uwezo wake kwenye maendeleo yasiyokuwa na ubaguzi, mnaanza kukaa vikao, oh, tunataka katiba, tunataka katiba. Na Watanzania tuwe wa kweli. Hii Magufuli alikataa katiba, msimuonee huyu mama eti kwa kujifanya mwanamke, lakini huyu mama bado sio mwanamke, ni rais. Majeshi ni yale yale yaliyoacha Magufuli, vyombo vya ulinzi na usalama ni vile vile vilivyoacha Magufuli, usalama wa taifa ni wale wale walioacha Magufuli. Kwa msipoteze muda kwamba eti mtafaulu. Hamwezi kufaulu, mtajiingiza kwenye migogoro. Na vijana msitumiwe na Mbowe mkajikuta mnaingia magerezani, nyie mtafungwa bure. Mbowe akifungwa ana watu wake wanamlipia faini, alafu baadaye anaachiwa. Sasa nyinyi wenzangu na mimi mtajikuta mnapotezea muda wenu jela. Na msikubali vijana kutumika tena na wanasiasa. Wallahi, tumikeni na imani zenu. Basi mimi usemi wangu ni huo, maoni yangu ni hayo kwa wanasiasa. Watu wachie nchi. Mtu anayetaka katiba ahame nchi aende Kenya kwenye katiba mpya. Sio lazima ukae hapa. Nendeni Kenya. Na katiba ni mtu asikudanganyeni wa Tanzania wenzetu. Kenya si walipapatia katiba. Wamekaa Kenya, wameunda katiba. Leo hii tena wao wenyewe katiba wametengeneza, wanasema tunafanya amendment. Wanaongeza tena baadhi ya vifungu ndani ya katiba yao mpya. Wanasema tulikosea. Hakuna katiba nzuri duniani ila ni Qur'an. Hakuna katiba nzuri duniani ila ni Injili. Maneno ya Mungu peke yake ndio katiba tosha. Sasa kama Qur'ani yenyewe watu wanaihalifu, Injili yenyewe watu wanaihalifu, itakuwa katiba inayopangwa na wanadamu? Kenya si hao hapo. Leo hii imebaki migogoro. Wale walioasisi katiba mpya wanaanza kuikataa. Wale walioasisi katiba mpya wanaanza kugombana. Kwa msitudanganye mkatuletea vurugu eti katiba mpya. Hakuna katiba mpya wala kukuu. Hapa tunakwenda hivi hivi mama, hivi hivi. Tunachotaka sisi mkono ufike kinywani basi na amani. Hivi hivi mkono ufike kinywani na amani. Naomba Watanzania wenzangu mnielewe, nalizungumza kwa nia nzuri kama Mtanzania, na tupunguze unafiki wa Tanzania. Tupunguze unafiki, ni wanafiki sana wa Tanzania. Tusimamie haki. Tusione huyu mama kwa kuwa amepata nchi hataki mgogoro na mtu. Kule Zanzibar Ali Hussein Mwinyi kapata nchi hataki migogoro na mtu. Leo sasa hivi maskini wa Zanzibar wanaishi kwa amani, Waunguja na Wapemba wale huwezi kumjua nani Mpemba nani Munguja, wanakula pamoja, wanakula pamoja. Tunataka tuambukize fitina zetu tupeleke na kule. Katiba hakuna. Wazanzibari msikubali, Watanzania msikubali, kaeni kama ndugu. Mimi niishie hapa. Mungu awabariki sana Watanzania na Mungu aibariki Tanzania. Mama Samia, tuko na wewe, tuko pamoja bega kwa bega. Utakapoingia tupo, utakaposimama tupo. Hussein Mwinyi, tuko na wewe bega kwa bega. Vyombo vyote vya ulinzi na salama tuko pamoja, tutatii sheria bila shuruti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.